Akizungumza na baadhi ya viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera kwenye mkutano maalum uliowakutanisha viongozi wa serikali pamoja na baadhi ya viongozi wa dini, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera amesema kuwa mauaji kwa mkoa wa Kagera yanaendelea kushamiri.
Tangu Juni mwaka jana mpaka leo ni Mei, lakini tuseme mpaka Aprili, mkoa wetu wa Kagera katika ujumla wa makosa kwa mwezi tumekuwa tukiongoza kwa mauaji. Nikitoa mfano kwa miezi hii miwili tu, mwezi wa tatu tulikuwa na watu 13 wameuawa kwenye mkoa wetu wa Kagera. Sasa hawa wameuawa, ukiacha vifo vingine, waliokufa maji, waliojinyonga, waliokufa kwa sababu ya ulevi wa kupindukia kwa kuanguka wenyewe. Kwa hiyo kwa wastani wa watu 20 mpaka 30 mara nyingine, ina maana tunaweza tukawa tuna wastani wa kila siku mtu mmoja Kagera anafariki. Mwezi wa nne tuna watu 16 hao waliouawa. Vivyo hivyo hatujashuka kufikia 10 na kufikia mamoja, tuko kwenye makumi kila mwezi. Kwa jambo hili ni zito, linahitaji mjadala wetu mkubwa wa wadau wengi kama hivi ambavyo leo tumekusanyika.
Mbali na kutaja takwimu hizo za mauaji katika mkoa wa Kagera, kamanda huyo wa jeshi la polisi amewataka viongozi wa dini pamoja na baadhi ya viongozi wa kisiasa kuendelea kuhubiri amani katika mkoa wa Kagera ili kuweza kupunguza mauaji hayo. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.